Rasmi, taasisi ya Bi Aisha Sururu ni taasisi ya kijamii inayojihusisha na mambo ya kijamii kama ifuatavyo. Taasisi hii inalea mayatima wa majumbani, wanatoa mahitaji madogo madogo kwa kina mama wajane, wanalea na kuunganisha vijana wa shule za sekondari na vyuo na kuweka msisitizo katika maadili mema ya elimu ya dini yetu na ya Kiislamu, kufanya mashindano ya Qur'ani kama leo hapa kwa watoto wadogo kuanzia juzuu ya kwanza hadi juzuu ya 30 kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuandaa maulidi ya kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi cha mfungo sita. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya hufanyika kila mwezi wa mfungo sita na toka yalipoanza huu sasa ni mwaka wa 10. Takbir! Taasisi ya Aisha Sururu imepata mafanikio mbalimbali toka kuanzishwa kwake. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kumiliki kiwanja au kwa lugha nyingine tunaweza kusema shamba, maana kiwanja ni eneo dogo, hili ni eneo kubwa, kwa ajili ya kujenga kituo cha kuhifadhisha Qur'ani na ufundi stadi, kuwaunganisha kina mama Tanzania nzima katika kusoma Qur'ani na Maulidi kila mfungo sita.
Ahidi zawadi ile nitaifikisha kwa Mama Salma Kikwete. Yeye ndio aliyekuwa mgeni wetu kwa siku ya leo na mimi niko hapa kumwakilisha yeye. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mwenyekiti wa foundation hii kwa kutuweka hapa kwa siku ya leo kwa jambo jema na jambo lenye neema kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii wengi wetu hapa bila shughuli hii tungeingia kwenye mambo mbalimbali mengine ambayo asiyoyakubali Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezo wako leo umetuwezesha kukaa kitako na kupata Qur'ani tukufu, lakini pia kusikia neno la Mwenyezi Mungu ni jambo la heri. Mimi nakuombea dua dada yangu Bi Aisha, inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe na hii taasisi yetu iweze kukua na iweze kufikia malengo yake. Waheshimiwa viongozi wangu na waheshimiwa washiriki, hotuba na risala ile mimi nimeisikia na nimeipokea, lakini pia kuisikia na kuipokea haitoshi. Sisi kama wabunge ambao tunawakilisha kina mama wenzetu katika shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kijamii, za kidini, tumeona tuje hapa tusikie nini kinafanyika na kina mama wenzetu na wanakwama katika maeneo gani. Mimi nasema pamoja na mgeni rasmi mama yetu Mama Kikwete, basi tutaichukua na sisi kama wabunge, mimi na wenzangu pamoja na mke wa meya wetu ambaye tunaye hapa, tutaangalia baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili taasisi yetu, na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuone katika eneo gani na sisi tunaweza tukajisaidia. Kina mama wenzangu, tumekaa hapa leo kuzungumza, kusikiliza Qurani tukufu, neno la Mwenyezi Mungu, lakini mimi ni wasae kina mama wenzetu, tuna jambo kubwa mbele yetu, na hakuna jambo kubwa lilofanyika ni kuwekwa rais mwanamke. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatutegemea sana kina mama sisi, kila tunapoamka, kunapokucha, kumwombea dua, kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe wepesi katika utendaji wake, kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe afya njema, kumwombea dua Mwenyezi Mungu amuondolee maadui, kumwombea dua Mwenyezi Mungu Mama Samia ampe kauli ambayo itawafurahisha na itatufurahisha sote na itawafurahisha wote, na kuweka uongozi wake uwe wa kihistoria. Ndugu zangu kina mama, hili ni letu, na ninawaomba sana sana sana, usiku na mchana tunapoingia kwenye sala, ibada zetu, rakaa zetu zote, basi tumweke mbele mama yetu kumwombea dua. Jukumu hili ni kubwa, jukumu la kuendesha nchi si dogo. Kama sisi jukumu la kuendesha familia na zinatutoroka familia zetu, tunapata watoto wengine wanaenda kuchukua maadili yasiyofaa.
Lakini leo sembuse mtu anayeongoza nchi ana jukumu kubwa sana, anatakiwa tumuombee dua sana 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 ili aweze kutekeleza ipasavyo majukumu yao. Nikija kwenye uhifadhi wa Qur'ani, ni jambo jema jamani, na hili linatengenezwa katika maadili. Kina mama wenzangu, mimi napenda kuwaasa, tuna mtihani mkubwa na kizazi chetu, tuna mtihani mkubwa sana na kizazi chetu, kukiweka kizazi kiwe kizazi ambacho kina maadili, na maadili yanapatikana katika elimu. Hii elimu leo, mtoto ambaye atazawadika leo katika kuongoza katika mashindano haya, ukimfuatilia kwenye historia yake, ana historia ya nidhamu na maadili makubwa. Ameanzia nyumbani anapotoka mpaka leo hii anafika kufikia kushinda kwenye mashindano. Nafikiri majaji wanajaji vitu vingi sana ikiwemo na maadili yake mshiriki. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi wenzangu, wakina mama wenzangu, tukirudi majumbani mwetu tushikilie na tuzingatie kuwafundisha watoto wawe watoto wema wenye maadili mema ambao watakubalika na dunia yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuja kuwakilisha mgeni rasmi na nimemwakilisha, lakini pia nikushukuru sana Bi Aisha. Kwa kweli unafanya kazi nzuri, unatuhamasisha wengi na wanahamasisha kina mama, lakini tunaziona kazi zako pia. Mimi nitoe rai, hata foundation zingine ambazo zinaundwa zifanye kazi kama anavyofanya Bi Aisha. Kazi yake tunaiona na sisi tunahamasika kumuunga mkono na hatumpingi kwa lolote, tunamuunga mkono, tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri mama yangu, dada yangu mpenzi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.